Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, tunafahamu ya kwamba penzi la RAYVANY sasa hivi limeshaota nyasi. Uwanja ambao ulikuwa umezoea kukanyagwa umeshaharibiwa na penzi limeingia dosari. Ingekuwa ni kitumbua tungesema kitumbua sasa hivi tayari kimeshaingia mchanga, hakitafuniki, hakimung'unyiki, hakuna chochote ambacho unaweza kufanya juu ya hicho kitumbua. Sasa unaambiwa yule ambaye inasemekana ndo jini mkatakamba wa penzi la RAYVANY, I mean Nana, mrembo ambaye ametumika kwenye YouTube video ambayo tayari RAYVANY ameshaiweka kwenye YouTube channel yake, ambao wimbo unafahamika kwa jina la I Love You. Ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na RAYVANY kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, picha ambayo imesindikizwa na caption ambayo huwezi ukaamini kama kweli anaweza kufanya hivi, wakati amefanya exclusive interview siku chache ambazo zimepita na kusema kwamba hahusiki na hatamani kuhusishwa kwenye uvunjifu wa penzi la RAYVANY pamoja na Fahyma. Nana ameposti picha ya Director Ken, rafiki wa karibu zaidi na RAYVANY, akawa ameandika maneno yafuatayo kwenye hii picha kama sehemu ya caption. Congratulations Shem. Akamtagi kwa kutumia jina ambalo Ken amekuwa akilitumia zaidi Instagram, lakini yote haya ilikuwa ni kwa sababu Ken ameshinda moja kati ya tuzo kubwa zaidi za Afrima kama miongoni mwa watu ambao wameingizwa kwenye hii category ya madirector bora zaidi Afrika, na Ken ameweza kuichukua hiyo nafasi na sasa hivi amekuwa ni director bora zaidi Afrika ambaye ameongoza wimbo ambao unafahamika kwa jina la Tetema, wimbo ambao unamilikiwa na RAYVANY featuring Diamond Platnumz, na akawa ameamua kumwandikia ujumbe huo wa kuweza kumpa salamu za pongezi kwa upande wake. Unaambiwa hii posti mrembo Nana mara baada ya kuiweka kwenye ukurasa wake zaidi wa Instagram, basi watu wengi wamereact kwa namna tofauti tofauti, kila mmoja akijaribu kuongea kila ambacho yeye anahisi kwamba kinafaa kuongelewa na yeye, lakini wengi wameweza kumlaumu kwa sababu anaonekana kuzidi kumchefua Fahyma ambaye ni mpenzi halali kabisa na mama wa mtoto mmoja ambaye alimpata na RAYVANY, ambaye sasa hivi yuko kwenye simanzi za kuachika ama kuachwa na RAYVANY. Kwa wale ambao mfahamu ni kwamba RAYVANY aliandika ujumbe mahususi kabisa kuweza kuonesha kwamba hayuko tena kwenye mahusiano pamoja na Fahyma. Ujumbe wenyewe ulikuwa unasomeka kwa namna ifuatayo: Hesabu mimi na J ama J amefariki kwenye maisha yako. I will fight na nitashinda. Sitokosa pesa ya kula, ila mimi na J hesabu kuwa tumekufa kwenye maisha yako. Huu ni ujumbe ambao Fahyma alimwandikia RAYVANY na RAYVANY akawa ameweka kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, na hapo akawa ameusindikiza pia na caption ambayo ilikuwa imeandikwa kama ifuatavyo: Nimekuwa na kuheshimu miaka yote tulipokuwa pamoja, kuna mengi tumekoseana na tukasamehana, na most of the time umekuwa ukitamani maisha ambayo kila siku nakwambia hayatakusaidia, na kuheshimu na ninaiheshimu sana familia yangu. Ikiwa umeamua mwenyewe kuondoka, I won't blame you, still love my family, na kutakia maisha mema. RAYVANY akaisindikiza na mikono ya kushukuru kama mitano hivi, ikiwa ni sehemu ya kuweza kuonesha dhahiri ya kwamba mahusiano yake yeye pamoja na Fahyma yameishia hapo. Na leo pia Nana ameamua pia kudhihirisha kwamba ukaribu wake yeye pamoja na familia nzima ya Wasafi unazidi kuwa mkubwa kwa sababu ya kila ambacho amekifanya kwenye huu wimbo wa I Love You, Na huenda pia Fahyma na RAYVANY 100% wakawa wameshaingia na kuzama kwenye penzi, yani kwenye ulimwengu wa mahusiano. Una maoni gani juu ya hiki? Mimi kazi yangu ni kukusogezea kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.